Baada ya kumalizika kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na Yanga kuibuka kwa ushindi wa mabao 2-1. Hivyo Yanga walichokifanya, walijumlisha mabao yao yote waliowafunga Simba kwenye msimu huu wa 2023-2024, jumla ikapatikana idadi ya mabao 7-2. Mabao 7 kwa maana gani? Yanga walijumlisha bao 5-1 kwenye mchezo wa kwanza na mabao 2-1 kwenye mchezo wa pili. Kama tunavyofahamu wananchi, Young Africans hawanaga jambo dogo, hawanaga mbambamba. Tunakumbuka kwenye mchezo wa kwanza baada ya kushinda bao 5, Yanga waliamua kuweka bango pale Fire, lakini pia waliweka bango kwenye barabara ya Upanga, lakini pia waliweka bango Magomeni Mapipa pale ama Usalama. Yanga kote waliweza kuweka mabango, lakini pia haikutosha, Yanga waliamua pia kupika supu na kunywa supu na kuita supu day. Yanga pia hawakutosha, hawakuridhika na iko. Pia Yanga walikuwa wakiandaa nyimbo ama waliandaa nyimbo ya Taburere Raha wakiwa wanaonesha mkono kwa maana ya mabao 5. Hivyo Simba waliendelea kuvumilia wakiamini kwamba kuimba ni kupokezana. Kwa hiyo baada ya mabao 2 kufungwa dhidi ya Yanga kutimia idadi ya mabao 5, Yanga mwendo ndio ule ule, wameamua kuweka mabango makubwa kwenye jiji la Dar es Salaam yakionyesha mabao 5, mabao 7-2 kwa maana ya wafungaji wao wa mabao yote hayo. Afisa habari mashine ya kuzungumza, semaji la Kafu Ahmed Ali ametoa maoni yake kuhusiana na hiko ambacho Yanga wamekifanya. Ahmed Ali akasema Yanga ni washamba. Yanga ni washamba kwa sababu hawaamini kama wanaweza kuifunga timu kubwa. Timu kubwa huwa zinafungwa na watu wanasahau. National Ahli amefungwa bao 5 dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini kuona Mamelodi wakiweka mabango. Sisi Simba tumewafunga Yanga bao 5, lakini pia hatukuweka mabango. Yanga tumewafunga bao 6, lakini pia hatukuweza kuweka mabango. Hivyo Yanga ni washamba walimbukeni wa kuweza kuweka mabango. Kwa hiyo wao kama Simba hawatishiki na hayo mabango, hivyo wao wanaona kama Yanga malimbukeni. Yanga wameendelea kufanya hivyo ama kuweka utaratibu huo wa mabango ya mabao 7-2 kwenye jiji la Dar es Salaam. Bango la kwanza likiwa linapatikana barabara ya Bagamoyo Road pale Tegeta Ndevu, ambapo ndiyo njia kubwa ya klabu ya Simba ama timu ya Simba kupita kuelekea kwenye kambi yao kule Bunju. Kwa hiyo Simba akiwa wanakwenda Bunju watalishuhudia bango hilo la mabao 7-2, lakini pia wakiwa wanatoka Bunju na kuja mjini watakuwa wanalishuhudia bao hilo. Lakini bango jingine limekuja kuwekwa katika makutano ya Fire Kariakoo, wameweka bango kubwa, bango ambalo linasomeka 7-2. Hapo wameweka ni kwa sababu ni moja njia kubwa inayotumika na baadhi ya viongozi wa Simba wakiwa wanatoka Kariakoo kwenye jengo lao na kuelekea Masaki kwenye ofisi zao. Kwa hiyo huwa wanatumia barabara hiyo. Kwa hiyo viongozi wa Simba wakiwa wanatoka ofisini, wakiwa wanatoka kwao kwenye jengo lao pale Msimbazi kuelekea Masaki, basi lazima watapita hapo Fire na watalishuhudia bango hilo. Haya yote Yanga wameamua kufanya hivyo ni kama sehemu ya kunogesha utani wa Simba na Yanga. Tunafahamu timu hizi timu ambazo zina utani mwingi, timu ambazo zimekuwa zikiutaniana hususan mpaka wameamua kujipa jina la utani wa jadi. Kwa hiyo wao kama Young Africans wamefurahi kuweka mabango, lakini kwa upande wa Simba wanaendelea kuwaona Yanga kama washamba kuweza kuweka mabango. Wanaamini Yanga kuifunga Simba ni kama bahati bila ama kama ndoto, kwa sababu timu kubwa zikifungwa huwa watu hawaweki mabango, lakini Yanga wao wameweka mabango. Kwa Simba wanatafsiri kama Yanga ni timu ndogo, na ndio maana wameshangaa kuona wamefunga timu kubwa na kuweza kuweka mabango hayo kwenye kila jiji la Dar es Salaam. Baada ya kumalizika kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na Yanga kuibuka kwa ushindi wa mabao 2-1. Hivyo Yanga walichokifanya, walijumlisha mabao yao yote Waliowafunga Simba kwenye msimu huu wa 2023 2024, jumla ikapatikana idadi ya mabao 7-2. Mabao 7 kwa maana gani? Yanga walijumlisha bao 5-1 kwenye mchezo wa kwanza na mabao 2-1 kwenye mchezo wa pili. Kama tunavyofahamu wananchi, Young Africans hawanaga jambo dogo, hawanaga mbambamba. Tunakumbuka kwenye mchezo wa kwanza baada ya kushinda bao 5, Yanga waliamua kuweka bango pale Fire, lakini pia waliweka bango kwenye barabara ya Upanga, lakini pia waliweka bango Magomeni Mapipa pale ama Usalama. Yanga kote waliweza kuweka mabango, lakini pia haikutosha. Yanga waliamua pia kupika supu na kunywa supu na kuita supu day. Yanga pia hawakutosha, hawakuridhika na iko. Pia Yanga walikuwa wakiandaa nyimbo ama waliandaa nyimbo ya Taburere Raha wakiwa wanaonesha mkono kwa maana ya mabao 5. Hivyo Simba waliendelea kuvumilia wakiamini kwamba kuimba ni kupokezana. Kwa hiyo baada ya mabao 2 kufungwa dhidi ya Yanga kutimia idadi ya mabao 5, Yanga mwendo ndio ule ule, wameamua kuweka mabango makubwa kwenye jiji la Dar es Salaam yakionyesha mabao 5, mabao 7-2 kwa maana ya wafungaji wao wa mabao yote hayo. Afisa habari mashine ya kuzungumza, semaji la Kafu Ahmed Ali ametoa maoni yake kuhusiana na hiko ambacho Yanga wamekifanya. Ahmed Ali akasema Yanga ni washamba. Yanga ni washamba kwa sababu hawaamini kama wanaweza kuifunga timu kubwa. Timu kubwa huwa zinafungwa na watu wanasahau. National Ahli amefungwa bao 5 dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini kuona Mamelodi wakiweka mabango. Sisi Simba tumewafunga Yanga bao 5, lakini pia hatukuweka mabango. Yanga tumewafunga bao 6, lakini pia hatukuweza kuweka mabango. Hivyo Yanga ni washamba, walimbukeni wa kuweza kuweka mabango. Kwa hiyo wao kama Simba hawatishiki na hayo mabango, hivyo wao wanaona kama Yanga malimbukeni. Yanga wameendelea kufanya hivyo ama kuweka utaratibu huo wa mabango ya mabao 7-2 kwenye jiji la Dar es Salaam. Bango la kwanza likiwa linapatikana barabara ya Bagamoyo Road pale Tegeta Ndevu, ambapo ndiyo njia kubwa ya klabu ya Simba ama timu ya Simba kupita kuelekea kwenye kambi yao kule Bunju. Kwa hiyo Simba akiwa wanakwenda Bunju watalishuhudia bango hilo la mabao 7-2, lakini pia wakiwa wanatoka Bunju na kuja mjini watakuwa wanalishuhudia bao hilo. Lakini bango jingine limekuja.